Hello, habari za wakati huu. Karibu sana katika chaneli hii ya Mpangalala Herbal Clinic, chaneli ambayo tunajifunza masomo mbalimbali yanayohusiana na sayansi ya tendo la ndoa, lakini pia pamoja na hivyo tunajifunza tips mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia kuweza kuboresha afya yako kwa ujumla. Sasa leo nimependa nikufundishe mada hii, mada ambayo ni muhimu sana, mada ambayo tutaenda kuangalia mambo takribani 8 ambayo mtu asipoyazingatia anaweza asipate faida zitokanazo na matunda. Bimaana inaweza ikapelekea mtu akawa anakula matunda sana lakini yale mabadiliko hayapati. Kwa sababu nimekuwa nikifuatwa na watu wengi sana wakiniuliza, dokta, mbona mimi nakula matunda sana, nazingatia matunda ambayo unanielekeza, lakini bado sioni mabadiliko yoyote kwenye afya yangu ya tendo la ndoa na sehemu nyinginezo. Sasa wanakuwa wanashindwa kuelewa changamoto ni nini. Kwa hiyo nikaona nikuletee mada hii ambayo nitakufundisha mambo 8 ambayo usipoyazingatia unaweza usipate faida zitokanazo na matunda ambayo unakula kila siku. Jambo la kwanza ambalo usipolizingatia linaweza likapelekea usipate faida zitokanazo na matunda. Jambo la kwanza ni usafi wa matunda. Usafi wa matunda, hili ni jambo ambalo unaweza ukaliona ni dogo, lakini ni muhimu sana, kwa sababu kuna baadhi ya matunda ambayo tunayanunua masokoni huko, lakini kimsingi yale matunda yanakuwa sio salama. Unaona, kwa mfano leo kuna matunda ambayo unakuta yanawekewa dawa yakiwa mashambani, iwe ni ndizi, matango haya, maparachichi. Kwa hiyo utakuta yakiwa shambani kule yanawekewa dawa ili labda yakue haraka au yaweze kuepukana na wadudu na mambo kama haya. Sasa wewe umenunua tunda pasina kuosha, unalitumia lile tunda. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea badala ya kupata faida ambazo zinapatikana kwenye yale matunda, unajikuta unapata nini? Unapata madhara katika mwili wako. Kwa muhimu zaidi, hakikisha unapopata tunda lako lioshe kwanza kisha litumie. Haijalishi ni tunda gani, hata kama ni ndizi nini, osha kwanza alafu ndo utumie, kwa sababu leo masumu yamekuwa yakiwekwa kwenye matunda haya ambayo tunatumia. Lakini jambo la pili ni kuto kuzingatia ubora wa tunda. Jambo la pili ambalo linaweza likakukosesha faida zitokanazo na matunda, ukawa unajikuta unakula matunda lakini hupati faida yoyote. Jambo la pili ni kuto kuzingatia ubora wa matunda. Kwa hiyo kuna watu ambao mtu hazingatii ubora, yeye anaenda sokoni au sehemu anapouza matunda yeye ananunua tu, unaona? Hata kama ndizi imeoza, maadamu ameambiwa ni 100 anachukua. Bila kuzingatia ndizi imekaa siku ngapi, yeye anachukua tu. Kwa hiyo usipozingatia ubora wa tunda, inaweza ikapelekea ukawa unakula matunda lakini hupati mabadiliko yoyote. Kwa hivyo cha msingi hakikisha unazingatia ubora. Hata kama ni unanunua ndizi kwenye haya magenge, angalia lile genge ambalo kidogo mzunguko ni mzuri, ili kuepuka kununua yale matunda ambayo unakuta yamekaa sana. Kwa hivyo jambo la pili, ubora wa tunda. Lakini pia hapa unatakiwa kuzingatia pia tunda, je, limeiva? Kwa sababu kuna wengine wanakula matunda mabichi. Huwezi ukala embe bichi alafu utegemee kwamba utapata vitamins, utapata nini ambazo zinatokana na matunda. Ni kitu ambacho ni kigumu. Au ule tunda ambalo limeoza alafu utegemee kwamba utakuja upate mabadiliko kutokana na ile tunda ambalo umekula. Ni kitu kigumu. Jambo la tatu katika mambo ambayo yanaweza kapelekea ukatumia matunda lakini usipate mabadiliko ni utunzaji wa matunda hayo. Utunzaji wa matunda hayo, kwa sababu kuna watu ambao unakuta yeye akienda sokoni yeye anapenda kuemea jumla. Kwa hiyo anaemea matunda mengi alafu anaweka ndani. Unakuta tunda linakaa karibu wiki nzima, wiki mbili, mwezi, tunda limo ndani. Lakini pia hata kwenye utunzaji unakuta hazingatii. Yeye anaweka sehemu yoyote pasina kuzingatia sehemu ambayo itakuwa ni salama kwa ajili ya ile tunda. Kwa hiyo unashauriwa hata kama utatunza tunda basi hakikisha unatunza sehemu yenye baridi, kama vile kwenye friji inakuwa ni bora zaidi.
Lakini endapo utalitunza tunda sehemu yenye joto, aliyakuwa tunda hilo limeiva, itapelekea lile tunda litaoza na hautapata vile virutubisho ambavyo vinapatikana katika lile tunda. Lakini pia jambo la nne katika mambo ambayo yanaweza kapelekea usipate faida zitokanazo na matunda ni kula aina moja ya tunda kila siku. Kwa sababu labda wewe umeona ndizi ni tamu, ina sukari, basi na umesikia kwamba ndizi inaboresha afya ya tendo la ndoa, unajikuta kila siku unakuwa unakula ndizi, kila siku unakula ndizi. Kwa hivyo unajikuta kuna nutrient au kuna virutubisho vingine ambavyo vinapatikana katika matunda mengine hautakuwa unavipata. Kwa hivyo unachoshauriwa ni kwamba unatakiwa kubadilisha. Leo umekula parachichi, kesho unakula tango, kesho unakula papai, kesho unakula nanasi, namna hiyo. Kwa hivyo sio kila siku wewe umekalilishwa ndizi na wali, ndizi, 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 au unakuta ni parachichi, parachichi. Kwa nini? Eti kwa sababu labda ndizi ni tamu au parachichi unalipenda? Hapana. Hakikisha unabadilisha badilisha. Ukitumia tunda moja kwa mara kwa mara, ina maana kuna virutubisho katika matunda mengine hautavipata. Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza likakukosesha virutubisho ni kula matunda mara tu baada ya kumaliza kula. Au kuchanganya matunda na nini? Na chakula. Unaona, kuna watu ambao unakuta yeye kazoea kula ndizi na wali, yaani ndizi anachanganya na wali. Sasa hiki ni kitu ambacho kinaweza kapelekea ukakosa zile faida ambazo zinapatikana kwenye nini? Kwenye tunda hilo. Kwa sababu mathalan unapochanganya ndizi labda na wali, au ukachanganya wali na parachichi ukavila kwa pamoja, ina maana itapelekea zile tunda lile litachanganyikana na chakula. Mwisho wa siku ni nini? Kwa sababu tunda linawahi kumeng'enywa tumboni, litameng'enywa alafu mwisho wa siku litachanganyikana na chakula. Kitakachotokea ni nini? Ina maana lile tunda badala ya kwenda kusaidia kuongeza virutubisho katika mwili, itapelekea lile tunda litaoza kwa sababu limechanganyikana na chakula. Unaona, kwa unachoshauriwa ni kwamba at least kula saa moja au masaa mawili au nusu saa kula tunda lako, afu baada ya hapo ndo ule nini? Ule chakula. Au ule matunda kama chakula. Lakini sio unachanganya wali na ndizi au parachichi na wali. Hiyo inaweza kapelekea ukakosa zile nutrient ambazo zinapatikana kwenye matunda. Au lakini pia kula tunda ile mara tu baada ya kumaliza kula nini? Kula chakula. Kwa hivyo ile huwa inapelekea yale matunda yanaenda na changanyikana na chakula. Mwisho wa siku yakichanganyikana na chakula, ina maana utajikuta unasababisha matatizo kama gesi tumboni, kwa sababu yale matunda yanafanyaje? Yataoza. Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza likapelekea usipate virutubisho ambavyo vinatokana na matunda ni kula matunda yenye sukari nyingi kwa wakati mmoja. Epuka kula matunda mengi yenye sukari nyingi kwa wakati mmoja. Na hapa huwa napenda kushauri watu kwamba sio kila tunda maadamu umesikia kwamba ni tunda au matunda yanaboresha afya yako ya tendo la ndoa au afya yako kwa ujumla, kwamba ukawa unatumia tu matunda holela. Hapana. Unatakiwa kutumia tunda kulingana na hali yako kwa wakati huo. Kuna wengine ambao kulingana na hali zao za kiafya hawatakiwi kutumia matunda ya sukari. Unaona? Sasa kwa wale ambao wapo hatarini kupata maradhi kama ya moyo, pressure, kisukari au wale ambao wana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, hawa hawatakiwi kutumia matunda ya sukari kwa wingi. Wanatakiwa kutumia matunda ya sukari mara moja. Na hapa tunazungumzia matunda kama ndizi, nanasi na matunda mengineyo ambayo yanakuwa yana sukari nyingi. Kwa hakikisha unatumia kwa kiasi kidogo matunda yenye nini? Yenye sukari. Kwa sababu kutumia matunda yenye sukari kwa wingi inaweza kupelekea kudhuru afya yako. Na hapa ndo maana inakuja ubaya wa nini? Wa juisi. Juisi za kutengeneza majumbani. Kwa sababu zile juisi ina maana zinapotengenezwa sukari huwa inakuja juu, na unapotumia katika mwili wako ina maana ni kama vile unakuwa unakunywa nini? Sukari. Hata kama ile juisi itakuwa haijawekewa sukari. Kwa hivyo usitumie matunda mengi yenye sukari kwa wakati mmoja, bali unatakiwa kutumia kwa kiasi cha chini. Kadhalika jambo lingine, hushauriwi kutumia matunda yenye asidi nyingi kwa wakati mmoja. Hili ni jambo ambalo linaweza kupelekea Badala ya kupata virutubisho ambavyo vinapatikana katika matunda hayo, ukajikuta unadhuru mwili wako, unapata matatizo ya asidi katika mwili wako na matatizo mengineyo. Kwa hakikisha unatumia matunda yenye asidi kwa kiwango cha chini, usitumie matunda yenye asidi kwa wingi kwa wakati mmoja. Lakini jambo la mwisho katika mambo ambayo yanaweza kapelekea usipate faida zinazotokana na matunda ni kula matunda kupita kiasi kwa wakati mmoja. Kula matunda kupita kiasi kwa wakati mmoja. Hakikisha hata kama ni matunda lakini unakula kiasi kidogo, sababu tunasema too much is harmful. Siku zote too much is harmful. Kwamba kitu kikizidi hata kama kitakuwa ni kizuri kinaweza kikakuathiri mwili wako. Kwa kula matunda kwa kiasi kidogo, baada ya muda tena utumie, lakini sio kwa sababu umesikia matunda na faida. Unakuta mtu anatumia ndizi 5 kwa wakati mmoja, ndizi 5, parachichi 2, kwa sababu amesikia matunda yana faida. Hilo jambo linaweza likapelekea kudhuru afya yako badala ya kukupa faida ambazo zinapatikana katika tunda lile. Kwa hivyo leo tutaishia hapo katika mambo hayo. Kikubwa usahau kusubscribe katika channel hii ili kila tunapotoa video kama hizi uwe wa kwanza kupata faida.